Nashangaa na watu wanasema, "Hey, unajua sheria, hii sheria zimekuja juzi." Wewe nyamaza, funga mdomo. Sheria zijakuja juzi, ni wewe hauelewi. Hizi makanisa sijui tuingie na viboko. Paulo kama angekuwa wakati wetu angewaambia ni nani aliyewaroga nyinyi? Maana mnafundisha mapotofu ndani ya makanisa, mnafundisha uongo. Wana wa Mungu na wasalimu wa mjambo. Naamini ya kwamba nyote mwa heri wa afya. Karibuni, karibuni sana kwenye kipindi chetu cha leo. Leo tutaenda kuzungumza neno la Mwenyezi Mungu na tutakuwa tunaangalia pia video ya watu wanaodai kuwa wanapinga sheria za Mungu. Tutaweza kudadavua tuone kama je, ni kweli ama si kweli. Kwa hiyo karibuni sana kwenye platform yetu, kwenye presentation yetu ya mahubiri. Karibuni sana na Mungu azidi kuwabariki. Leo kuna watu ambao wanadai kuwa sheria za Mungu ziliisha. Sasa leo ningependa tuweze kumsikiliza kwanza, alafu ndio tuweze kumchambua tuone kama anafundisha watu ukweli ama ni uongo. Hebu tumsikilize.
Uhitaji amri 10 kujua hichi kitu ni sahihi ama sio sahihi, unamhitaji Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Umemsikiliza, anasema ya kwamba hauhitaji sheria ili kujua ya kwamba unatenda kitu kibaya ama kitu kizuri. Yaani in short anasema uhitaji sheria zikufundishe. Unahitaji Roho Mtakatifu. Sasa my friend, kitu ya kwanza tuelewe ya kwamba sheria ndio huwa zinaongoza. Sheria ndio huwa zinaongoza. Kwa mfano kama Kenya hii yetu, wote ambao wako Kamiti, wako maximum prison, waliingia huko kwa sababu ya kuvunja sheria ya nchi. Na wale ambao hawajaingia huko, wewe na mimi ambaye unanisikiliza, ambao hawajaingia maximum prison, hawajaingia kwa sababu walitii sheria. Lakini wale ambao wameshikwa na wizi na nini, na sheria ya Kenya nasema ukishikana na wizi unafungwa. Sasa hao wamefungwa. Kwa hivyo sheria inatusaidia kujua ubaya. Hivyo hivyo ndivyo ilivyo pia na sheria za Mungu. Maana tunaposoma kitabu cha Warumi, hebu angalia Warumi ina yaka ya 15, Biblia inasema hivi: kwa sababu sheria ndiyo ifanyayo hasira. Kwanza Paulo anatuambia hasira ndiyo inayo, sheria ndiyo ifanyayo hasira. Maana wakati umevunja hiyo sheria, hasira inawakwa. Watu ambao wanaitetea hiyo sheria, viongozi, watakuwa na hasira na watakushika wakuweke gerezani. Paulo anasema hasira, sheria ndiyo ifanyayo hasira. Alafu inaendelea kusema, maana pasipokuwa sheria hapana kosa. Kama hakuna sheria hakuna makosa. Kama hakuna sheria, inamaanisha ya kwamba wakati unafundisha watu ya kwamba sheria za tuhitaji sheria kujua kitu ni sahihi ama kuepukana na dhambi, basi inamaanisha ya kwamba hakuna dhambi. Ukifundisha watu ya kwamba hakuna sheria, inamaanisha ya kwamba hakuna dhambi. Maana pia wote ambao wameshikwa kule maximum prison walifanya kitu ambacho kinajulikana kama breaking laws. Waliweza kuvunja sheria ya nchi, ndio maana wakafungwa. Sasa hata hivyo hivyo ndivyo ilivyo pia kwa sheria za Mungu. Wote ambao watazivunja watachukuliwa hatia ya kwenda jehanamu, kama vile waleo wamevunja wakachukuliwa hatia ya kufungwa maximum prison na jela zinginezo, walivunja sheria. Sasa tukisema ya kwamba hakuna sheria, basi pia hakuna dhambi. Lakini Paulo anasema kama dhambi iko, bado sheria iko. Sasa wewe mchungaji ambao unafundisha watu ya kwamba sheria ziliisha, je, unakubali dhambi iko? Na kama dhambi iko, watu watashindaje hiyo dhambi? Tena pasipo dhambi basi hakuna sheria, lakini kama dhambi iko, sheria ipo. Hiyo ndio kitu ambacho ningependa watu waweze kuelewa. Sheria za Mungu zipo ambazo zinatengeneza watu ambao wataweza kufiti, zinawa model, yani zinawalainisha watu ambao wakiqualify kuzishika na kuzitii wataweza kuurithi uzima wa milele. Lakini wote ambao hawatazitii wataendelea kuzivunja, hao watachukuliwa hatia Ya kupeleka motoni wa Jehanamu. Maana sheria zote za Mungu zinatutengenezea sisi uhusiano na barabara ya kufika mbinguni. Sheria ya kwanza inasema ya kwamba usiwe na Mungu mwingine ila mimi. Inamaanisha wote ambao watatii hiyo sheria lazima wamwabudu Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Lakini wale ambao watatii hiyo sheria, wale ambao watavunja, watageukia miungu, watawafanya wanadamu kuwa Mungu wao na vitu kama hizo, watakuwa wamevunja sheria. Kwa hivyo watakuwa wamevunja mbele za Mungu. Mungu anasema usijichongee sanamu. Wale wote ambao watajichongea sanamu, basi watakuwa wamevunja sheria ya Mungu. Sheria ya nne inasema ya kwamba ikumbuke siku ya Sabato itakase, maana katika siku sita Mungu alifanya kazi akapumzika ya saba. Siku hiyo usifanye kazi yako, wala mjakazi aliyoko ndani ya nyumba yako, wala punda wako. Kwa hivyo hiyo ni siku ya kupumzika, iko katika sheria za Mungu. Mungu ndiye anasema mtu yeyote ambaye atavunja hiyo sheria kwa kutozingatia maagizo hayo hayo yaliyoko kwenye hiyo kitabu cha Biblia Kutoka 20 aya ya 8, atachukuliwa hatia siku ya Kiyama. Ndio naona wakati ambapo Mungu alipompatia Musa awakumbushe wana wa Israeli, na pia Musa akaweza kuweka masharti yake, sheria zake, ili ziweze kuwezesha watu waendelee kuzishika hizi. Yaani alitoa punishment wote ambao watapatikana kuwa wamevunja sheria za Mungu. Na hiyo ni mfano mzuri tu ambayo inatufundisha ya kwamba pia na sisi tukivunja tutahitajika kupewa punishment, kama vile wana wa Israeli walipokuwa wanavunja wanapewa punishment. Najua Mungu alikuwa anamfundisha Musa mambo ya ajabu. Mungu anasema ikiwa nabii kati yenu nitaweza kuzungumza naye kwa njia ya maono ama kwa njia ya ndoto, si kama nilivyokuwa nazungumza na Musa uso kwa uso. Kwa hivyo Mungu alimpenda Musa sana, na Mungu na Musa anawakilisha Yesu Kristo ama anawakilisha mfano wa Yesu Kristo. Hiyo ni somo tutakuja kuangalia pia tena baadaye. Kwa hivyo Musa anatufundisha ya kwamba wote ambao watakosa kutii sheria za Mungu, punishment inakuja. Biblia inasema ya kwamba tujifundishe katika mapito ya zamani. Wakati huo ikipatikana umevunja amri, umekosa kuheshimu wazazi wako, huyo mtoto alikuwa anapigwa kwa mawe, anapelekwa nje ya lango, anakuuawa. Na hivyo hivyo hata sisi tunapoendelea kuishi kipindi chetu, wakati watoto ambao wataheshimu wazazi wao na kuwatii, miaka yao inapunguzwa kama matokeo ya kutotii wazazi wao. Alafu pia wanangojea moto wa jehanamu, maana mbinguni wale ambao watarithi kule lazima wao wametii principles na sheria za Mungu. Sheria ya 8 ama ya 9 ya 7 inasema usiue. Katika kipindi cha Musa ukipatikana umeua, ilikuwa pia wewe naye unauawa. Inamaanisha ya kwamba wakati utavunja sheria ya 7 ya kuua, wewe naye ngojea moto wa jehanamu kama hujatubu. Ingine inasema usitamani. Ukipatikana umetamani, uzima wa milele hauna. Kwa hivyo Musa anatufundisha principles za Mungu na sheria zake. In short, alikuwa anatufundisha principles za Mungu na sheria zake. If you break the law, you will face the judgment. Na judgment yake ni kukosa uzima wa milele na kwenda motoni wa jehanamu. Kwa hivyo leo wachungaji ambao wanafundisha watu ya kwamba sheria ziliisha, my friend, come on your sense. Mjirudie katika mawazo vizuri, muweze kufikiria, mjiulize vizuri. Je, dhambi ziliisha? Na kama ziliisha, tuna dhambi bado iko duniani? Kama maadamu dhambi iko duniani, bado sheria za Mungu zinasimama milele. Maana sheria ndio tiba ya dhambi. Sheria ndio tiba ya dhambi. Sheria ndio tiba ya dhambi. Hebu tumsikilize alafu tuendelee.
Yusufu akiwa Misri na amri 10 zilizotolewa mlima Sinai, yupi alitangulia? Nani alikuwa kabla mwingine? Yusufu. Wangapi watakubaliana nami kwamba Yusufu ilikuwa ni kabla ya sheria ijaje? Miaka 200 na kitu, ni sawa? Swali langu. Kwa hiyo wakati wa Yusufu amri 10 zilikuwa hazipo, sawa si sawa? Swali.
Maona wachungaji ambao watu wanawategemea ndio hao. Anasema ya kwamba Yusufu hakushika sheria, hiyo haikuhitajika sheria azishike ili atende haki ama ampendeze Mungu. Hiyo ni nidhamu ama ni kukosa kuelewa Biblia. Na hao ni wachungaji wa mishahara ambao kazi yao ni mshahara, lakini wanakana nguvu za Mungu, wanakana sheria za Mungu, bora tumbo zao zishibe, hawajali maisha ya kondoo. Sasa watu wamejaa hapo, wanafurahia, wanatoka hapo watu wamehubiriwa vizuri, kumbe wametapeliwa kiroho pamoja na kimwili, wametapeliwa. Sasa utasemaje ya kwamba Yosefu hakujua sheria? Na kama Yosefu kweli sheria hazikukuwa hiyo wakati wake, alijuaje kuzini ni baya? Maana katika kitabu cha Warumi 7 mstari wake ni wa 7. Sikiliza. Biblia inasema ya kwamba tusemeje basi? Torati ni dhambi? Hasha! Walakini singelitambua dhambi ila kwa sheria. Biblia inatufundisha ya kwamba hatuwezi tukajua dhambi ni hii ila sheria, maana sheria ndiyo inakuonya na kuambia usifanye dhambi, usiue, usizini. Kwa hivyo sheria za Mungu zilikuwepo, na si ya kwamba ati hazikukuwa. Hapana. Kipindi cha Adamu sheria za Mungu ilikuweko. Walipovunja tu dhambi, tayari sheria za Mungu zilikuwa ziko nao, na Mungu alikuwa ameshawaelezea, malaika wa Mungu alikuwa amewafundisha. Wapendwa, tusidanganyike, sheria za Mungu zilikuweko. Ndio naona Yosefu alijua ya kwamba nikilala na huyu bibi, huyu sio bibi yangu, nitakuwa nimezini na nitakuwa nimekosea Mungu pamoja na Farao mfalme, ambaye huyo mfalme ananipenda mimi, maana alikuwa amemtoa katika jela. Kwa hivyo upendo wa Yusufu kwa kumpenda Mungu pamoja na Farao, hangeweza kuvunja sheria ya Mungu na hangeweza tena kumkosea Farao, maana sheria ni upendo. Upendo, sheria ni upendo. Na upendo haipatikani pasipo amri. Mtu asikwambie niko na upendo na ashiki amri, hiyo huyo ni muongo. Maana ukiwa na upendo inamaanisha ya kwamba umejifundisha amri, zimekufundisha kukataa ubaya, zimekufundisha kutopenda mali ya jirani yako. Upendo hiyo. Kwa hivyo Yusufu alipoijua na temptation ya mke wa Farao, maana mke wa Farao alimuona ni kijana handsome, kijana ambaye barubaru ako na nguvu, kamtamani. Kwa hivyo naye Yusufu kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa amefundishwa na baba yao. Baba yake alikuwa ni mcha Mungu, amemfundisha kila kitu. Kwa hivyo alikataa kuvunja sheria ya Mungu ya kuzina. Kakataa, akasema hapana, siwezi. Kwa hivyo wewe kuambia watu ati Yusufu angehitaji amri kutozini, hapo unadanganya. Yusufu alikuwa anajua amri za Mungu, walikuwa wamefundishwa. Walikuwa wamefundishwa. Maana Biblia inasema ya kwamba tutajuaje hii ni dhambi pasipo sheria? Tutajuaje hii ni dhambi? Yusufu alijuaje hii ni dhambi? Maana wewe ukiwa mjinga, tuseme tu ukiwa mjinga unaweza ukafanya kitu chochote. Maana wewe ni mjinga, haujakuwa na elimu, wewe ni mjinga. Lakini ukiona mtu ukimwambia kitu alafu anasema hapana, hii si mzuri, jua ya kwamba amejifundisha na anajua madhara yake, anajua. Anajua. Tusiwe kama watoto wachanga, tusiwe na imani za shetani ambazo zinatufundisha sisi kuvunja sheria za Mungu. Hapana. Mtoto mdogo ndiye anaweza kufanya jambo mbaya ama nzuri, maana akili yake bado haijafikia kiwango ya kutofautisha kati ya jema na baya. Sasa Yusufu alikuwa mtu amekomaa na alikuwa amejifundisha sheria za Mungu, anajua nikifanya hivi ni vibaya, nikifanya hivi ni vyema. Kwa hivyo sheria za Mungu zilikuwa. Ndio maana ukisoma hata kitabu cha Mwanzo 2 mstari wake wa kwanza, Biblia inasema ya kwamba mbingu zikamalizika. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi zikamalizika, na jeshi lake lote la mbinguni na vyote vilivyomo. Mungu akastarehe siku ya saba, akapumzika, akaacha kufanya kazi yake yote aliyokuwa anaifanya, akaibariki, akaitenga na akaitakasa. Kwa hivyo aliwafundisha Adamu ya kwamba siku ya saba ambayo ndio amri ya nne, mimi mwenyewe nilichukua rest, nilipumzika, nilistarehe. Hivyo ndivyo itakavyokuwa sheria kwenu. Tunaposoma kitabu cha Walawi 23 aya yake ya 3, Biblia inasema ikumbuke siku ya Sabato, siku sita fanya kazi yako, lakini siku ya saba ni starehe kwa Bwana Mungu wako. Kwa hivyo wana wa Israeli walipoingia Misri wakachanganyika na ibada ya miungu baada ya Yusufu kufa, mambo ikawa mbaya, watu wakaanza kutumikishwa. Mfalme akakufa, Yusufu akakufa, Israeli ikaingia katika taabu, katika mateso ya kiroho na mateso ya kimwili, maana hawakuwa na nafasi ya kumtolea Mungu ibada. Kwa hivyo tabia ya Yusufu ikapotea usoni pa nchi huko Misri. Ndio naona Mungu akawahurumia wana wa Israeli, akamwambia Musa, tafadhali nenda umwambie Farao, acha wana wa Israeli waje wanitumikie jangwani. Jangwani. Kwa nini Mungu hakuruhusu watumikie hapo, wafanye ibada hapo, kanisa ijengwe na wao wakifanya kazi kwa Farao wakuje ibada? Kwa nini Mungu hakufanya hivyo? Maana alijua ili sheria yangu ambayo niliitangaza tangu mwanzo mwa uumbaji, Mwanzo 2, ili iweze kusimama, lazima hawa watu watoke hapa. Maana huyu mfalme amewafanya kuwa watumwa, hawana nafasi ya kufanya kazi, hawana nafasi ya kufanya kazi ya Mungu, ni kazi ya mfalme tu wanafanya 24/7. Wakiamka ni hiyo. Ndio naona baada ya wao kutoka nchi ya Misri, Mungu alimwambia sasa Farao, wana wa Israeli wamekusikia, na nilikuwa nimewapromise ya kwamba waje wanitolee ibada. Sasa ili hiyo ibada ifanyike, kuja kwanza mlimani tuongee, kuja kwanza mlimani. Alipoenda mlimani akakaa 40 days usiku na mchana, hakukula wala kunywa maji. Mungu akawa anampatia principles, kanuni za kuongoza hawa wana wa Israeli. Na ukumbuke bado wako kwa safari, wako hawajafika Kanani. Kile Mungu akamwambia, wewe achana nao kwanza waketi, wewe kuja kwanza, nikupatie sheria, nikupatie sheria, nikupatie sheria. Kwa hivyo ibada ya Mungu kamili haiwezi kukamilika bila sheria, na katika sheria tukizishika tutakuwa tumefaulu. Kwa hivyo Musa akapewa 10 commandments na maagizo yote akawateremshia wana wa Israeli. Katika hizo sheria Mungu aliwakumbusha wana wa Israeli Sabato. Ukisoma Kutoka 20 aya yake ya 8, Mungu anasema ikumbuke siku ya Sabato itakase. Wewe ukiambiwa ukumbuke, ni kitu ambayo imewekwa mara hiyo ama ni kitu ambayo ilikuwako ulikuwa umesahau? Mtu akikwambia remember, ni kitu kipya ama ni kitu ambacho ulikuwa nacho lakini umekisahau? Kwa hivyo wana wa Israeli walikuwa wamesahau wakati gani? Walisahau baada ya wao kutumikishwa kazi kule Misri, wakiwa wanafanya kazi ngumu. Hawakupewa nafasi ya kuabudu siku ya Sabato, hawakupewa nafasi ya kutekeleza majukumu ya Sabato. Ndio naona baada ya Mungu kuwatoa huko, anawakumbusha, anawaambia remember the Sabbath day and keep it holy. Mungu anawakumbusha, anawakumbusha, anawakumbusha. Hata leo Mungu bado anatukumbusha sisi, maana leo tuko na Misri ya kiroho, Misri ya kiroho. Tukisema ya kwamba hakuna Misri ya kiroho, basi hakuna dhambi. Lakini kama Misri ya kiroho bado iko wakati wetu, tunahitajika kuwa kama wana wa Israeli, tegemea amri ziweze kutuongoza. Kwa hivyo amri zilikuwepo, na pia hili nitakuja tusome kitabu kimoja. Kitabu kimoja kinaitwa CIHS Hii ni kitabu cha Ellen G. White kuhakikisha ya kwamba sheria za Mungu zilikuwepo, kama vile Paulo anatuambia katika Warumi 7:7, anasema hatungelijua dhambi pasipo sheria, na maanisha ya kwamba sheria zilikuwepo. Yusufu hangejua kuzini ni mbaya kama hangekuwa amejifundisha sheria, na maanisha zilikuwa. Na hii madai ya Biblia ya kusema ya kwamba sheria zilikuweko kwanza pia inaungwa mkono na Nabii Ellen White katika kitabu kinaitwa Christ in His Sanctuary, Kristo ndani ya hekalu lake. Na ukumbuke pia wana wa Israeli walikuwa na hekalu, na ndani ya hekalu kulikuwa pia na sanduku la agano ambalo lilikuwemo na amri 10. Nakumbuka hiyo ilikuwa ni nyumba ya ibada. Kwa hivyo ibada ambayo Wakristo wanadai kuwa wanamtolea Mungu lazima ifanane na ibada ya wana wa Israeli. Ibada hiyo hiyo ya hekalu hiyo, kulikuwa na mkate wa uzima ambao mkate wa uonyesho, maana ambaye haiharibiki. Na ndani ya sanduku kulikuwemo na fimbo ambayo ni Haruni, na sanduku ambayo ilikuwa imebeba mbao mbili za mawe, sheria. Na ukumbuke hiyo ni nyumba ya ibada, maana Mungu aliwaambia ili nikae katikati yenu, nitengenezeni nyumba ili niweze kukaa katikati yenu. Na ukumbuke pia Mungu alikuwa amewaambia mkuje mnitolee ibada, na akawapatia hizo sheria zote. Kwa hivyo ibada ambayo ilipatikana pale Jerusalem Temple lazima endelee kuexist mpaka Yesu arudi, maana ni ibada pekee duniani lazima exist mpaka kipindi cha Yesu, maana ni ibada pekee yake duniani ambayo Mungu ana recognize, ambayo Mungu anaikubali, ambayo ilikuwa ndani ya Yerusalemu hiyo hiyo. Walipokuwa wanaingia kwa gate, ukiingia tu kwa gate unapatana na altar ambayo ilikuwa inachinjwa, inachomewa sadaka baada ya dhambi kuwekwa juu ya mbuzi, inachinjwa altar inatolewa hapo kama sacrifice. Baadaye next step ni maji. Huwezi ingia ndani ya hekalu pasipo kunawa miguu. Altar ilimaanisha ya kwamba Yesu alipokuja duniani lazima ajitoe sacrifice. Altar ili symbolize altar, represent altar. The cross of Jesus represent altar ambayo ilikuwa pale ndani ya hekalu hiyo hiyo. Maji ambayo walikuwa wananawa ili represent the baptism. Katika Warumi, Yohana Injili 3 mstari wake wa 3, Biblia inasema hakuna mtu atakaye urithi uzima wa milele asipozaliwa mara ya pili. Hiyo maji ambayo ilikuwa ni next step, hiyo maji ndio ilikuwa inawafanya wana wa Haruni ili waingie mahali pa patakatifu, lazima wanawe kwanza ndio waingie. Kwa hivyo wakati tunataka ibada ya kweli, lazima tukubali altar, water, alafu ndio tuingie mahali patakatifu. Lakini wengi leo wameona tu altar, wameona msalaba na maji. Kwa hivyo hawajakuwa na access ya kuingia mahali patakatifu waweze kuona mikate ya uonyesho, waone lampstand. Hawajaona incense of altar, hawajaiona bado, wako huko nje, wako huko nje. Nao ndio wachungaji hawa wa uongo hawa. Walibahatika kuona tu altar na maji, kama vile Waislamu walivyobahatika kuona maji, wanakimbia na maji, wanadai kuwa maji inaokoa, na wanadai kuwa maji ukiosha pua zako. Ndio unaona wakiingia kwa ibada lazima watumie maji. Waliona maji pale pale pale, lakini wao waliruka, hawakuona msalaba hapa kwanza, mahali ambapo palikuwa panatolewa sacrifice. Lazima uone sacrifice kwanza ndio kuja kwa maji. Ukifanya hizo hatua mbili, macho yanafunguka, unaingia mahali pa patakatifu, unaendelea kujifundisha mengi na kuona mengi. Sasa wale ambao watakubali kifo cha Yesu, wakubali kubatizwa, Mungu anawafungulia macho, wanaingia mahali pa patakatifu, wakule mikate isiyotiwa chachu, waiangalie mana ambayo ndio Yesu Kristo, kisha baadaye wakuje wafunguliwe katika the most holy place. Hapo watapatana na sheria 10 za Mungu. Hiyo ndio ibada pekee ya kumpendeza Mungu. Kwa hivyo kitabu kinaitwa Christ in His Sanctuary, Kristo ndani ya hekalu lake.
Ellen White ana comment anasema amri zilikuwa kabla ya mwanadamu kuumbwa. Inasema the laws of God exist before man was created. Sheria za Mungu zilikuweko kabla ya kuumbwa kwa mwanadamu. Anasema hivyo, which is true. Inasema the angel were governed by it. Anasema pia malaika waliongozwa kwa hizo sheria. Satan fall because he transgressed the principles of God's government. Kenye kilisababisha shetani akaanguka ama akatupwa duniani ama uovu kaonekana ndani yake, alivunja sheria za Mungu. Na hiyo, hebu acha kwanza nikuonyesha kidogo kitu katika Ezekieli 28 aya yake ya 14 kuunga mkono haya madai ya Ellen White, nabii ambaye ametabiri vitu za ajabu ambazo zinatendeka kipindi chetu. Mimi sina shaka na yeye kabisa. 100% is a prophet of God. Kwa hivyo anasema malaika wa Mungu pia wanaongozwa na hizo sheria, na anasema sheria zilikuweko kabla ya mwanadamu kuumbwa, na anaendelea kusema shetani alivunja sheria za Mungu, ndio maana akatupwa duniani. Kenye kilisababisha uasi ukaonekana ndani ya shetani, alivunja sheria za Mungu. Na hatujamaliza hiyo kipengele, tunakuja, lakini nataka nihakikishe ya kwamba shetani alivunja sheria kiukweli ndani ya Biblia, ndani ya Biblia. Sasa Ezekieli 28 aya yake ya 14, Biblia inasema verse 14 inasema, wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye, nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu, kati ya mawe ya moto. Ulikuwa mkamilifu katika njia zako. Shetani alikuwa mkamilifu katika njia zake tangu siku ile alipoumbwa, hata uovu ilipoonekana ndani yako. Kwa hivyo kuna kipindi shetani alikuwa mkamilifu tangu kuumbwa, mwanzo wa kuumbwa kwake, lakini kuna kipindi uovu ilionekana ndani yake. Ni kipindi gani? Uliza hawa wachungaji hawa wanaokataa amri za Mungu, waulize leo. Uovu ambao Biblia inasema ya kwamba ulionekana ndani ya shetani, ni alifanya nini? Huo uovu ni nini alifanya? Maana ili uweze kuitwa muovu lazima kuna kitu huwa umefanya, aidha umeua, umezini ama umeiba. Hiyo uovu ni nini yenye shetani alifanya? Uovu huo ni nini? Enda uliza hawa wachungaji wakwambie. Paulo anasema katika Warumi 7 mstari wake wa 7, tuseme torati ni dhambi? Asha, maana singelijua dhambi pasipo sheria. Kwa hiyo hata shetani naye walikuwa wamefundishwa sheria za Mungu mbinguni. Kwa hivyo alipovunja akatolewa mbinguni. Ndio naona Ellen White anasema shetani alizivunja hizo, alizivunja sheria za Mungu. Inaendelea kusema Satan fell because he transgressed the principles of God's government. Alafu inaendelea kusema after Adam and Eve were created, God made known to them his laws. It was not then written, but was rehearsed to them by Jehovah. Biblia inasema hata baada ya kuumbwa kwa Adam, sheria za Mungu hazikuandikwa kwa mbao ama hazikuandikwa kwa kitabu, hapana. Maana hiyo karne yote kuanzia Adam mpaka karne ya Musa hakuna kitu kilikuwa kinaandikwa hapo, hapana. Mungu alikuwa na communicate na hao kupitia manabii kama Henoke, na malaika walikuwa wanawafundisha. Kwa hivyo malaika waliwafundisha. Biblia inasema walionyeshwa, walifundishwa sheria za Mungu mpaka kipindi cha Musa. Musa ndio mwanadamu pekee ambaye Mungu aliweza kumwambia sasa, andika mambo haya, andika mambo haya, andika. Maana Mungu alikuwa ameona matokeo na mbinu za shetani ya kuwapeleka wana wa Israeli Misri, wakasahau sabato ya Mungu, wakasahau amri za Mungu, akajua ni hatari kubwa sana hao watu kukaa hivi, lazima waandike sasa Musa hizi vitu. Na alimwambia katika Kutoka, Kumbukumbu la Torati, ukisoma Kumbukumbu la Torati 29 yake ya 14, Mungu baada ya kumpa zile sheria alimwambia hivi, nenda ongea na wana wa Israeli waambie hii agano, hii amri kumi hizi ambazo nimefanya pamoja na nyinyi, nimewaonyesha nyinyi, sifanyi pamoja na nyinyi tu mnaosimama hapa leo, bali na wale wote ambao hawako pamoja na sisi, na akasema ni ya vizazi vyote. Bila sheria hatuwezi tukajua dhambi. Kwa hivyo watu wanaofundisha watu ya kwamba sheria ziliisha, my friend, imepotea. Mnapeleka watu mahali pabaya, watu watakuja kulia siku ya Kiyama. Mungu atusaidie sana tuelewe hiyo. Kwa hivyo sheria za Mungu zilikuwa. Hiyo ni kitabu ambacho tumesoma CIHS, Christ in His Sanctuary, 30 paragraph 1, 30 paragraph 1. Acha tusome statement moja alafu pia tumsikilize kidogo huyo mchungaji. Na wapendwa, tunakaa siku za mwisho, tunahitajika kuelewa ukweli wa Mungu uko wapi. Tusihangaishwe na watu na tusidanganywe na watu. Tutasoma tu bado hiyo Christ in His Sanctuary 30 paragraph 2. Ile ya kwanza tumesoma paragraph 1, hii tunaendelea chini. Biblia inasema, after Adam's sin and fall, nothing was taken from the law of God. The principles of the Ten Commandments exist before the fall and were of a character suited to the condition of the holy order of being. Spirit of Prophecy, roho ya unabii inatuambia baada ya kuanguka kwa dhambi, Biblia inasema ya kwamba sheria za Mungu zilikuwa zina exist. The principles of the Ten Commandments exist before the fall of man ama fall of man. Umeona? Na Biblia inasema ilikuwa ni character, ilikuwa ni tabia ambayo malaika walikuwa wanazifanya hivyo, yani kuzishika, the character of the heavenly creatures, angels, heavenly agencies walikuwa wanazishika tabia ya huko lazima, yani tabia ya mbingu ni kushika sheria za Mungu, my friend, mtu asikudanganye. Tukitaka kwenda mbinguni lazima tuzishike hizo na hazina mwisho. Ndio naona hata kitabu cha mwisho nawapa challenge hao wenye wanasema ya kwamba sheria ziliisha. Angalia Yohana vile anasema. Yohana wa Patmo anatuonyesha matukio ya siku za mwisho. Anatuonyesha matukio ya siku za mwisho na anatuonyesha ukweli ambao tunafaa tuweze kufata. Huyo ni nabii peke yake ambaye ameguzia matukio ya siku za mwisho, 664 beast na mambo mengi, mwanamke kahaba, mwanamke safi, vitu kama hizo ambazo ni ukweli wa wakati wetu. Angalia vile alionyeshwa pia. Naposoma 11 aya yake ya 19 kitabu cha Revelation, Ufunuo, inasema hivi. Inasema hivi. Revelation 11 verse 19. 11 verse 19 anasema, kisha hekalu la Mungu lililoko mbinguni likafunguliwa na sanduku la agano lake likaonekana ndani ya hekalu lake. Kukawa na umeme na sauti na radi, tetemeko la nchi na mvua ya mawe nyingi sana. Na hii andiko bado haijatimia, bado haijatimia. Lakini kabla kuwe na umeme na sauti kuu kutoka mbinguni na ngurumo na tetemeko, kabla nchi haijatetemeshwa, anaonyeshwa kwanza sheria za Mungu. Inamaanisha ya kwamba alionyeshwa ili watu wazitii. Ndio siku ya tetemeko ya nchi na sauti ya mwana wa Adam, watu wasije wakajificha nyuso zao, watu wasije wakahangaika wakisema mawe ituangukie, bali wawe sheria zimewafundisha, zimewafanya kuwa wenye haki siku hiyo. Yesu akija wachukue mbinguni, mvua ya mawe isije ikawaangukia. Tutakuja kujifundisha mengi kuhusiana na hapo. Kuna historia ya ajabu hapo. Mungu atusaidie sana. Kwa hivyo sheria za Mungu ziko na zilikuweko na zitaendelea kuwa. Kwa hivyo Yohana anatuonyesha situation ya siku za mwisho ili tuweze kustahimili tetemeko na sauti na mvua ya mawe. Lazima tuangalie sheria kwanza, tujifundishe. We have to learn the laws of God. Hivyo tu. Mungu atusaidie sana kuelewa jambo hili, na sio kazi rahisi watu kuelewa sheria za Mungu. Kumekuwa na madai mbalimbali, lakini mimi natoa challenge kwao. Bado dhambi ina exist, na kama ina exist tutaiweza kuiovercome aje? Maana hata Yesu mwenyewe ambaye watu leo wanadai kuwa wanampenda, Tunaposoma Yesu anasema, mkinipenda keep my commandments. Hizo sheria za Mungu ni gani? Lazima tushike sheria za Mungu ili tuweze kupata uzima wa milele na ili tuweze kuitwa wana wa Mungu, the sons of God. They have to obey the principles of God and the laws of God. Without obeying the principle of God, we are going to be enemy of God. Without following the principles of God, my friend, we are nothing in front of God. Hebu tusome andiko moja. Hata Ibrahimu alishika sheria za Mungu, aliitwa baba wa imani. Kisoma Mwanzo, najua nashangaa na watu wanasema, "Hey, unajua sheria, sheria zimekuja juzi." Wewe nyamaza, funga mdomo. Sheria zijakuja juzi, ni wewe hauelewi. You don't understand what are you talking, my friend. The law existed before the fall of man. We have to understand that. Biblia inasema katika Mwanzo, Exodus 26 verse 5, Biblia inasema kwa sababu Ibrahimu alisikia sauti ya Mungu, akayahifadhi maagizo ya Mungu na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu. Umesikia? Ati Ibrahimu alifanya nini? Alishika sheria za Mungu, maagizo ya Mungu na amri zake. Wewe ni nani? Leo nataka uitwe mtoto wa imani ama sons of Abraham, and yet you are not obeying the principles as your father did, the Abraham. Hautaki kushika sheria kama baba yako Ibrahimu wa imani, ambaye unadai kuwa ni baba yako. Unafikiria ni nini kilifanya baba yetu Ibrahimu akaitwa baba wa imani? Sheria, kusikia sauti ya Mungu na hukumu zake, hivyo. Lakini leo watu hawataki hukumu za Mungu, hawataki sheria za Mungu, and yet they are deceiving people. You know, we are the children of Abraham, the father of our faith. Baba wa imani, baba wetu wa imani. My friend, watu watakuja kulia siku ya mwisho, na hii nawaambia watanikumbuka. Watu watakuja kulia siku ya mwisho. Hii mambo ya kufundisha watu ya kwamba sheria zilisha, wachaneni naye, wachaneni naye. Manabii wote walishika sheria za Mungu, hakuna hata mmoja. Hata Daudi anasema sheria za Mungu ni nzuri, na anasema Bwana nifundishe njia zako na sheria zako. Wewe ni nani hautaki kujifundisha sheria za Mungu, my friend? Paulo kama angekuwa wakati wetu angesema kwa hizi makanisa sijui tuingie na viboko. Paulo kama angekuwa wakati wetu angewaambia ni nani aliyewaroga nyinyi? Maana mnafundisha mapotofu ndani ya makanisa, mnafundisha uongo. Mpendwa msikilizaji unayenisikiliza, jua ya kwamba sheria za Mungu zipo na zinadumu mpaka siku ya mwisho. Kuna mengi ya kusema kuhusiana na hilo, lakini tukomee hapo kwa leo, na Mungu awabariki sana. Tuendelee kushare mahubiri haya na kusubscribe, na pia kumbuka channel yangu mpya ambayo nilifungua, ambayo pia iko na presentation ya uchambuzi wa Biblia. Andika tu Isaac Deme, utaweza kupatana na mafundisho pia pale. Watu waendelee kujifundisha na washike sheria za Mungu. Sheria za Mungu zitatutengeneza sisi kufit katika ufalme wa mbinguni. Sheria za Mungu zitatufanya sisi kuwa wana wa Mungu. Hiyo tu. Watu washike na Mungu awabariki sana. Muwe na wakati mwema.